Naam, bila shaka ni wakati wa Himizo. Karibu tena zaidi kwa yule ambaye anajiunga nasi, na hapo jana nikakuahidi kuendeleza pale tuliachia katika mafundisho yetu hapo jana, na natumai basi uko bado uko pale unakumbuka, na kama hukuwepo, tunasoma kifungu ambacho tulisoma tu hapo jana, ila tupate kuendeleza. Kuna jambo fulani ambalo ningependa tujifunze pale, na hapo jana tulikuwa tunajifunza kwamba wakati Mungu yu pamoja nawe ni yepi utatarajia? What are the signs? What happens? Kuna wakati tulipookoka tuliambiwa kwamba mambo yanakuwa ni tambarare, kwa wokovu ni tambarare, yani hamna milima, hamna mabonde, mambo yanakuwa ni sawa, mteremko tu. Lakini tukajifunza kwamba hapo jana kwamba si kweli. Kwa nini? Of course ina depend na vile utaielewa. Inaweza kuwa ni kweli wakati ambapo unajua kwamba jambo lote likitokea unakimbia kwake Mungu, kwa hivyo anakusaidia, na amesema vita si vyetu bali ni vyake, anatupigania. Si kwamba hutakumbana na mambo, lakini ushindi ni wetu. Lakini kwa upande mwingine pia unapoangalia, tupata kutambua hapo jana kwamba wakati unapotangaza kwamba umeokoka, wakati unapokuwa rafiki wa Yesu Kristo, unapoingia katika wokovu, umemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, then shetani anakufanya wewe kuwa target yake, maana hangependa usimame katika huo wokovu, angependa kupeleka upande wake. Kwa hiyo basi tutambua hayo yote hapo jana katika kitabu cha Waamuzi 6:12 hadi 14. Tutakuwa nasoma pale pia ili tupate kujifunza jambo tofauti pale katika kifungu hicho hicho. Karibu tena kwenye Himizo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tena zaidi, tuenende kwa pamoja. Naam, katika kitabu hicho hicho Waamuzi sura 6 mstari wa 12 na 13, niruhusu tusome tena. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Naam, ni hadi 14 I mean. Alafu mstari wa 13, Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si ye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Naam, sikiza kwa makini mstari wa 14, mbana ndio natilia uzito pale. Biblia inasema hivi, verse 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi naye kutuma? Naam, naposoma pale katika kifungu hiki, unamuelewa ni story ya Gideoni tumeiongelea si mara hata moja. Lakini naanza kutafakari kuhusiana na Gideoni ambaye basi amefika mahala ambapo basi ameuliza maswali pale na hajajibiwa. Hivyo hivyo wengi tuna maswali, of course kuna wakati tuliangazia hilo. Lakini napoangalia zaidi anaambiwa kwamba umefika mahali umeteta. Number one, jambo la kwanza Gideoni amejificha. Jambo la pili, of course ameelezea vile jamii yao ndio ndogo, sijui vile ambavyo ndio bla bla bla, yani vile ambavyo kabisa he doesn't qualify for anything. Lakini umesikia ameitwa a mighty man of valor pale mbeleni. Na anapoitwa hivyo anafika mahali anateta, ameshapeana CV yake, amesema oh, unajua hivi na hivi, amecomplain yake yote, akiuliza maswali. Alafu baada ya kuuliza maswali, mstari wa 14 unakujia pale ambapo basi anaambiwa enenda kwa uwezo wako. Kwa Kiingereza naweka hivi, and the Lord looked upon him and said, go in this thy might. Enenda kwa hizi nguvu zako, yani kitranslate directly. Kwanza kwamba hizi nguvu ulizo nazo enenda kwazo, kumaanisha kwamba una nguvu. Sasa nashindwa, mtu ambaye ana nguvu ndio huyo amejificha kwenye handaki, ndio huyo mtu ambaye anajiona hafai, ndio huyo mtu ambaye lakini anaambiwa na Bwana muumba mbingu mweza yote kwamba enenda kwa hizo nguvu ulizo nazo, kumaanisha kwamba ako na nguvu. Naam, kwa hivyo nataka tuelewe vizuri. Mtu mmoja alisema hivi, nataka usikize kwa makini. Alisema kwamba mapito tunayopitia, mapito mengi ambayo tunapitia katika maisha, mara nyingi hupunguza nguvu za mwili na kutuongeza nguvu za kiroho. Yaani mapito hayo, it removes the human strength and builds the inside. Inatoa strength zako za kimwili hizi, lakini kule ndani inakujenga. Kumaanisha kwamba kile Mungu ama Bwana alikuwa anaona pale kwa kumnenea huyu Gideoni ni kwamba nguvu za ndani zilikuwa zimeongezeka, lakini nguvu za nje zilikuwa hazipo. Kwa mfano, mtu unapofika mahali unaenda kufanya prayer and fasting, unasema leo nataka kuchapa siku 3 prayer and fasting.
Wakati unapofanya uamuzi huo kwamba unataka kuomba, inafika wakati ambapo basi hauna nguvu za kimwili, lakini kuna all indications zinaonyesha kwamba wakati unapoomba hivyo, nguvu nazo za kiroho zinakuwa zimeongezeka. Kwa hivyo wakati mwingi sio nguvu za kimwili zinazoangaliwa, ni nguvu za kindani ambazo zinaangaliwa. Kwa hivyo unapata kwamba huyu, wakati mwingine pia anapopitia mapito yanatujenga. Kuna vitu vingi maishani mwangu, haswa mambo ya wokovu, nilijifunza wakati nilipokuwa jangwani. Semi kwamba nilienda katika jangwa pahali fulani kwa jangwa, no, lakini wakati ambapo nilikuwa napitia katika mapito fulani, unaamka uende morning glory si kwa kutaka, ni kwa sababu ya circumstances zimebidi. Yaani kwa sababu yafaa uende class na kadhalika, na ukingojea pahali unakaa, ukingojea kidogo rush hour ifike, fare haitatosha. Kwa hivyo inabidi uamke mapema mangware kama bado ni usiku. Ukiamka hivyo kwenda kule ambako unaenda, inabidi sasa juu nimefika mapema, inabidi niende morning glory mahali. Napoenda morning glory, sijui ni kwa sababu ya ukosefu, lakini inasaidia kubuild the inside. Pole pole unafika mahali, mpaka ikafika mahali nikikosa morning glory ama nikose kesha mahali, nasikia ni kana kwamba sijaokoka vizuri. Ninasikia hapo ni kama nimerudi nyuma. Kisa na maana ni kwa sababu ilikuwa inajenga kule ndani. Licha ya kwamba huku nje unakaa kufifia, lakini kule ndani ai. Kwa hivyo sijui ni yapi ambayo unapitia mpendwa msikilizaji. Maana kama basi huyu jamaa Gideon aliambiwa enenda kwa nguvu ulizo nazo, nawe pia kuna nguvu nazo. Sijui ni yapi ambayo umepitia, lakini Mungu ameruhusu kwa kutaka kujenga ndani mwako, kwa kutaka kupata kujenga wewe. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Naongea na mtu ambaye anasema, Mungu mbona umeruhusu haya yanipate? Mungu mbona nimempoteza fulani fulani? Mungu mbona nimepoteza chance fulani? Mungu mbona nimepoteza hiki na kile? Lakini wakati mwingine Mungu huruhusu upitie mapito, uruhusu. Si kwamba anakupitishia, lakini uruhusu. Hata ya Ayubu si aliruhusu. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine uruhusu, lakini wakati mwingine unapata kwamba mapito haya yanatujenga zaidi. Kuna watu kama maisha ingekuwa tu tambarare, iko sawa tu hivi, wengine wetu hata tungekuwa tumeokoka bado. Tungejua tu kila kitu iko sawa, ni nywee. Wengine hata wengine wetu tuliokoka juu ya mashida. Wakati kimeumana unafika mahali unasema, Mungu nikumbuke Mungu, Mungu nakulilia. Wakati kimeumana. Lakini wakati mambo yako sawa, we tend to forget God. Sisemi kwamba yafaa iwe hivyo, lakini wanadamu wengi tuko hivyo. Na inapokuwa hivyo basi itabidi we learn in a hard way. Wakati mwingine we have to learn in a hard way. Lakini sidhani kama ni mapenzi ya Mungu tujifunze in a hard way. Wana wa Israeli walipotoka katika ile nchi ili waende katika nchi ya ahadi, Biblia inakili vizuri kwamba kulikuwa na shortcut ambayo ingechukua muda mfupi sana. Kulikuwa na njia direct ambayo ingechukua muda mfupi sana kufika katika nchi ya ahadi, lakini Mungu akaruhusu wapitie the long route. And of course wanasema kwamba ilikuwa wapitie kule ndio angalau, maana kule Misri kulikuwa na mambo ya miungu, kila kitu, Mungu wa mvua, Mungu wa jua, Mungu wa upanzi, Mungu wa Mungu. Kwa hivyo hiyo mastori za miungu, maana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, hizo stori za miungu zilikuwa zimewaingia sana, na wangeenda hivyo wangetransfer tu mambo ya miungu kule katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo ikabidi wapitie katika jangwa ili hiyo yote uchafu yote ibakie kule jangwani. Kwa hivyo Mungu naye uruhusu katika maisha yetu tupitie mambo fulani. God allows with a purpose, ili uchafu fulani katika mawazo yetu tuondoke, ili vitu fulani vituondoke, ndio tu focus katika maisha yetu. Labda wewe ambaye unanisikiliza umekosa karo ya shule, Mungu anataka ufocus katika kitu fulani. Maybe ungeendelea tu, ungefika mahali umsahau Mungu. Labda umefika mahali umefutwa kazi, hujui kwa nini, unajiuliza maswali mengi sana. Umekaa siku kadhaa, wale ambao hata mlifutwa nao wamepata kazi na wewe bado. At times of course God allows. Si kwamba Mungu anafurahia ati anatufuta kazi, Mungu Lakini nothing happens by surprise to God. Anajua kila kitu. Kwa hivyo he has allowed it, ameruhusu. Unapofika pale unaanza kusema Mungu mbona hiki, mbona. At times of course there is that perfect will of God and permissive will of God. Kwa hivyo one of the two iko hapo. Mungu atusaidie. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, huenda ulikuwa unajiuliza maswali na kadhalika, lakini wacha nikujuze kwamba si kwamba hauna nguvu, nguvu nazo. Kwanza yale umepitia yamekuweka nguvu za kindani sana. Kwa hivyo enenda kwa hizo nguvu. Wewe ambaye ulikuwa unaogopa kuanzisha huduma, wewe ambaye ulikuwa unaogopa kuanzisha biashara, wewe ambaye ulikuwa unaogopa kufanya jambo fulani, usiogope. Mpaka kuna wengine sasa wanaogopa hata kuoa na kuolewa. Vijana, una nguvu, una uwezo, Mungu yu pamoja nawe. Usije ukakata tamaa, anakuwazia mema. Kwa hivyo popote pale ulipo, enenda kwa nguvu ulizo nazo. Na zaidi ya yote nasema ushindi ni wako, because we are more than conquerors in Christ Jesus. Amen. Ni katika sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Enenda kwa nguvu ulizo nazo, maana una nguvu na ushindi ni wako, kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.